Kwa kawaida, kitu ambacho naweza nikasema labda wafanyabiashara wengi hawakijui ni kujua kwamba mteja wake anataka nini na wakati gani. Kwa hiyo kwetu sisi kitu cha kwanza ambacho tunakiprioritize ni customer satisfaction. Tukishamridhisha mteja wetu leo, kesho atarudi, atatuletea mteja mwingine, yule mwingine atatuletea mwingine. Kwa hiyo kwenye kumhudumia mteja lazima nijue. Kwa nature ya biashara yetu kuna vitu common tunavifahamu ambavyo lazima kila mteja anayekuja nimuulize hayo maswali. Kupitia hayo maswali yataenda kupima huduma niliyompa inamridhisha au haijamridhisha. Nisipompa hayo maswali nitamhudumia kawaida, lakini kwa 90% naweza nikapata majibu kwamba huyu mteja hajaridhika kwa sababu kuna vitu vidogo tutapishana. Huduma tunayofanya sisi kwenye upande wa maua, maua anapelekewa mtu zawadi kama mpenzi, anavyompelekea mpenzi wake au ndugu yake yeyote, lazima nijue ili ua linaenda kupokelewa na mtu wa hadhi gani, ana uhusiano upi na mnunuaji. Kwa hilo ni swali la kwanza, lazima mteja wangu nimuulize nani anaenda kupokea hili ua. Ataniambia mpenzi wangu. Akishasema mpenzi wangu, automatic mimi najua nini napaswa kumpa. Kwa hiyo usipomuuliza mteja kwamba ua anaenda kupokea nani, utampa chochote, lazima utaenda kudisappoint mwisho wa siku, kwa sababu hatuangalii mnunuaji amefurahi kiasi gani, lakini ni yule mpokeaji. Kwa sababu pia kwenye huduma zetu hatuuzi maua, tunauza furaha, tunauza kumbukumbu, tunauza hisia. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo sisi tunaviuza. Furaha ambayo mteja anaipokea kwa mara ya kwanza baada ya kupokea zawadi ya ua kutoka kwetu, sisi kile ndio kitu ambacho tunakijali kuliko hata pesa anayotoa mteja.